Waende ati ni ground iko nzuri, wanatanganya tanganya. Ground iko mbaya, inanuka kwa rais. Hiyo ni kweli ya mambo. Tutafute namna. Na vijana yetu wale wabunge wadogo, tone down. Maneno mingi kuongea sana, achia siasa watu kama sisi, wanasiasa subavu. Sisi ndio tuko nje. Nyinyi ndio spoilers, mnaenda kuharibia rais. Na kutoka leo mtoto kama huyu Farouk Kibet anyamanze. Yeye ndio spoiler, anaharibia rais. Akipamua mdomo hivi kule imeenda. Watu hawapendi huyo mtoto. Yeye ndio spoiler. Ala, ala, kazi yangu itakuwa mimi ninatengenezea rais kura na kuna wengine wanaharibu. Niko hapa kwa ground kutafutia rais kura, wengi wanaharibu. Hiyo hatutaweza namna hiyo. Lazima watu lazima wa tone down, hata kama uko na nguvu saa hii pesa imeingia kwa mfuko, pesa sio hoja. Watu saa hii wanakula pesa, wanawapea wanakula. Kura wanaweka pahali ingine. Ndio hiyo ukweli ya mambo. Hata hii mikutano ya kwenda Kiambu kila mara every week ya Central kuchanga kuchanga pesa haitasaidia. HAO watu ni pesa wanakula. HAO watu ni wa Munyoro. Nasema ukweli mbele ya Mungu, hakuna kura. Tusitanganye rais. Msikule pesa ya rais. Msikule pesa ya rais. Mwambie rais ukweli, mambo sio nzuri, atafute namna. Vile nilisema aanze na kulisavu PSS Wakalenjin wako wengi, akate namba apeane kabila ingine. Wakikuyu ma PS wengi wakatwe wapeane kabila ingine. Ma CEOs Wakikuyu wako kama 70 CEOs wakatwe, hata 40 of them wapewe kabila zingine. Wakalenjin ma CEOs wakatwe wapewe kabila ingine. Ndio tuende kwa ground tuanze kusema rais amefanya hivi, ona rais iko hivi, ndio tutafute rais kura. Sababu hatuwezi enda kwa uchaguzi, watu watasema hii serikali tukitafutia Ruto anaenda anachasa watu yake, anachasa Wakikuyu huko, anaacha watu wengine. Watu wamekasirika kwa ground. Hiyo ndio kitu watu wanasema kwa ground. Sababu lazima niambie president ukweli. Watu kwa ground wanasema rais amechasa watu yake wengi. Ma CEOs wanaleta list ya watu 70 of them ma CEOs. Kabila ingine hawana. Ma CEOs wa Kikuyu wengi, Gachagua alikuwa ameweka ma CEOs wengi wa Kikuyu 70 of them. Two tribes wana own Kenya kwa watu positions kubwa kubwa. So hiyo lazima tuache saa hii mapema, ndio hiyo distribution ikuwe equal free kwa kila kabila, wapate kitu kidogo kidogo, ndio tutafutie rais kura. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Tukienda nominations ya watu, tuache kuweka kama ni Raila aache kuweka mtoto yake, Kalonzo aache kuweka mtoto yake, rais aache kuweka watu yake, wale watu ambao ni diehards wa mavyama, watu ambao wanajulikana wapewe hiyo nominations bila ukabila. Hiyo ndio itafanya rais apite. Hii ukabila ndiyo imeua Kenya kabisa, na nimezungumzia hiyo. Ukabila ndio mbaya hii Kenya. Uhuru alikuwa mtu wa ukabila pia, anachasa watu yake, anachasa watu yake, anachasa watu yake. Kibaki ndiye hakufanya hivyo. Hata huyu Raila akuwe president angechasa Wajaluo tupu. Akipata kanafasi kidogo ni Wajaluo tupu. Hii ukabila ndio iko mbaya.